Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu sio kwa ajili ya wanaume tu, wanawake wanaweza na tupo, anasema Dr. Alinda Mashiku kutoka NASA. Na katika kujifunza Kiswahili leo tunakwenda BAKITA Tanzania. Baki nami. Ni Ijumaa ya tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunasalia hapa Marekani kumulika jitihada za kuwachagiza wasichana kuingia katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati au STEM kupitia wakfu wa Joule. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi.
Neither frail democracy.
Waandishi wa habari Maria Ressa wa Ufilipino na Dmitri Muratov wa Urusi wametangazwa hii leo kuwa washindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka wa 2021. Kamati ya Nobel ikitangaza uamuzi huo leo huko Oslo, Norway, imesema wanahabari hao wameshinda tuzo hiyo kutokana na juhudi zao za kulinda uhuru wa kujieleza ambao ni masharti au ni msingi wa uwepo wa demokrasia na amani ya kudumu. Bi Ressa ni mwasisi mwenza na afisa mtendaji mkuu wa Rappler, ambayo ni wavuti wa habari nchini Ufilipino uliojikita katika kukosoa serikali ya Rais Duterte katika kampeni yake tata na ya mauaji dhidi ya dawa za kulevya. Muratov kwa upande wake ni mhariri mtendaji wa Novaya Gazeta, ambalo kamati hiyo ya tuzo imelielezea kuwa gazeti huru zaidi nchini Urusi hii leo likikosoa utawala ulio madarakani. Kufuatia ushindi huo wa Maria Ressa na Dmitri Muratov, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ukurasa wake wa Twitter amewapongeza akisema, kutambuliwa kwenu ni kumbusho ya kwamba hakuna jamii yoyote inaweza kuwa huru bila waandishi wa habari ambao wanaweza kuchunguza mabaya ya utawala na kuyazungumza kwa ukweli. Uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu kwa ajili ya amani, haki na haki za binadamu. Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP David Beasley, ambalo ndilo lilishinda tuzo hiyo mwaka jana, ametoa taarifa kuwapongeza washindi hao wa tuzo ya amani ya Nobel Maria Ressa na Dmitri Muratov, akisema tuzo hii ya heshima inatambua mchango muhimu wa wanahabari hao katika kusongesha amani. WFP inafurahia kukabidhi kijiti kwa wengine na inashawishika kwamba dunia inahitaji amani haraka zaidi hivi sasa kama ilivyokuwa mwaka jana. Bwana Beasley amesema WFP inajivunia kuwa na viwango vya kuweza kubeba kijiti cha ushindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka mzima na kumulika jukumu muhimu la msaada wa chakula katika kujenga amani, utulivu na ustawi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutapata fursa ya kusikia ufafanuzi wa methali zingwi zingwi lipe nguo ulione mashauo. Tafadhali baki nami.
Katibu mkuu wa sasa Antonio Guterres alichaguliwa mwaka 2017. Alikuwa wa kwanza kuchaguliwa kupitia mchakato uliohusisha mjadala wa umma na majadiliano.
We need to have more women in governments, in the municipalities, in the administration.
Aliahidi kufanya kazi kwa ajili ya amani, maendeleo, usawa wa kijinsia na mageuzi.
Today's complex challenges can only inspire a humble approach. And this requires the Secretary General to maximize the unique convening power of the UN, to redouble efforts for the surge in diplomacy for peace, to foster trust, build confidence, identify areas of convergence, mediate in good faith, and constantly bring people together.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni ule wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunabisha hodi Maryland hapa Marekani kwake Dr. Alinda Mashiku, mhandisi mwenye asili ya Tanzania kutoka shirika la kimataifa la safari za anga la NASA kitengo cha Goddard. Baada ya kuwa mhandisi kwa zaidi ya miaka 8 sasa, aliamua kushikana na wenzake wawili na kuanzisha foundation au wakfu uitwao Joule, ambao unawasaidia na kuwachagiza wasichana barani Afrika kuingia katika masomo ya STEM. Flora Nducha amezungumza naye kupata ufafanuzi zaidi na wakfu huo na wanachokifanya.
Yeah, so foundation yetu inaitwa The Joule Foundation, Joule as in Joule. Na kama unakumbuka masomo ya fizikia au sayansi, joule ni ile SI unit ya energy. Tulichagua hiyo neno kwa sababu definition yake katika mahesabu mengine yanayoitwa SI unit ni ile kilogram over mass per second square. Na maana ya hiyo Joule Foundation ni kwamba ukimpa mtu nafasi over time, huyo mtu ataweza kukua na kureach potential yake. And so the
Yeah, kwa hiyo kwa nafasi anaweza kukua na kuweza kufikia kilele cha uwezo wake.
Absolutely, ya kufikia kilele cha uwezo wake. And so tumeanzisha hii foundation yetu katika nchi tatu, na lengo letu ni kuweza kuenda katika mashule mbalimbali, japokuwa kwa sasa tuna focus na shule moja katika kila nchi kutokana na uwezo wetu wa kifedha na uwezo wetu wa kuwa na watu wa kufanya kazi pamoja nasi kutusaidia kuwa mikono na miguu katika hayo mashule nchini humo Tanzania, Zimbabwe na Nigeria. Tunafanya kazi, tunafanya workshops au seminar za mbalimbali ambazo zina focus katika hayo masomo ya STEM, kuweza kuwasaidia kuona kwamba wanachokisoma darasani, masomo ya sayansi na hesabu, yeah, ni kwamba ukienda kufanya kazi za mikono inakutia moyo, unaona ile connection ya kile ambacho unajifunza darasani, na pia inaweza kumuinua mtu na kumuonyesha kwamba anaweza kumudu hayo masomo akiamua kuendelea na hayo masomo katika masomo ya juu kama high school na chuoni na kadhalika.
Kwa nini uliona ni muhimu sana ukaamua kujihusisha kuanzisha foundation?
Ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana, nilikuwa nataka kufanya hiki kitu, na nilipofika it was amazing kwangu kuona kwamba nimefika. Ninajua kwamba wapo wasichana wengi, sio Tanzania tu bali Afrika na duniani kote, ambapo ukiwaonyesha kwamba unaweza, ukiwapa ile idea na opportunity ya kuonyesha kwamba kuna aina hizi mbalimbali za kazi. Kama unataka kwenda kufanya uhandisi wa aerospace engineering, unaweza. Kama unataka kufanya computer science, unaweza. Na hivi ndivyo ambavyo hizi ndizo njia ambazo unaweza kuzitumia kuweza kufika hapo. Mara nyingi sisi tumejifunza katika kuongea na wanafunzi, kitu kikubwa sana ni ile hofu, ni ile doubt, ni kujiona kwamba mtu hataweza kuyamudu masomo kama hayo au kazi kama hizo. Lakini wakiingia katika workshop wakaweza kuelewa yale masomo ya darasani, wakaweza kufanya hizi activities, wakaona matokeo yake, inawatia moyo na inawasaidia kuwa excited na kuona kwamba hiki ni kitu ambacho labda ninaweza kweli kukifanya. Wakituona sisi tunaofanana nao, nasema mimi nilikuwa kama wewe, nilikaa katika hicho dawati, nimesoma shule za nyumbani kwetu, Zanaki, Kilakala. Inawezekana, na ndio maana tumeamua kuanzisha hii foundation.
Inawezekana. Aha. Na umesema kwa sasa mko katika nchi tatu, Zimbabwe, Tanzania na Nigeria.
Yeah.
Na shule Tanzania mfano, mpo katika shule gani?
So tulianza na shule ya Jangwani, tulifanya nao activities mbalimbali, na COVID ilipokuja mambo yakaenda kushoto, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, tupo katika jitihada za kufanya partnership na hii organization inayoitwa Project Inspire, ambao wanafanya kazi nyingi nzuri sana Tanzania katika masomo haya ya STEM. Kwa hiyo partnership yetu hiyo itaweza kutusaidia kwenda kutafuta shule ambayo tutaweza kuweza kufanya nao kazi pamoja. Ni kazi inayohitaji pesa nyingi, tunafanya jitihada nyingi juu chini kufanya fundraising, kuweza kumudu kupata pesa za kuajiri watu na kuweza kurun hizi workshops, kwa sababu sio bure, inahitaji pesa nyingi, lakini tutafika, tunaamini tutaweza kufanya zaidi ya hapo. Ukimpa nafasi msichana ukampa elimu, ile impact yake mara nyingi sisi ipo ndani ya mifupa yetu ya kujaribu kusaidia watu wote katika jamii yetu. Sio tu mtu kuinuka peke yako, lakini kuinua familia, kuinua wadogo zetu, familia zetu, ili tuweze kutoka katika hali tuliyopo na kuzidi kukua katika mambo makubwa ambayo yako mbele yetu.
Na wasichana ambao mnapata fursa ya kuzungumza nao kwenye hizo workshop, wanawaambia changamoto kubwa ni nini hasa? Ni kweli wasichana masomo ya STEM hawayawezi, ama ni jamii bado inaona kwamba haya ni masuala ya wanaume, ama ni nini kinakuwa kikwazo?
Nafikiri iko katika michepuko miwili, lakini nafikiri kitu cha kwanza kabisa ni ile idea ya kwamba tangu ukiwa mtoto unasikia wasichana hawawezi hesabu, lakini ukienda darasani unakuta mbona kuna wasichana wengine wanaweza. Yale maneno unayoruhusu yaendelee kucheza katika akili yako ndio hayo ambavyo utakavyoweza kuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata mimi kama mfano wangu anausemaga kila siku nikienda kuongea na wanafunzi mbalimbali, mi hesabu zilikuwa ngumu sana kwangu mpaka la saba. Na la saba, na hiyo ilichukua jitihada nyingi na baba yangu kunipa moyo na kuni encourage. Nilipofika la saba ika click, sasa ninaelewa. Kwa hiyo ni ile kutokukata tamaa, na kutokusikiliza mtu anayekwambia kitu kwamba wewe huwezi. Kwa hiyo changamoto kubwa nafikiri ni ile jamii kuona ya kwamba wasichana huwa hawawezagi hesabu, lakini hiyo sio kweli. Message ni nini? Ukimwambia mtu unaweza, ataweza. Na hata kama mtu akikwambia huwezi, jiamulie mwenyewe kwamba nitaweza. Weka jitihada na inawezekana.
Sasa lengo kubwa la hii foundation yenu au yale mnayoyatarajia yatokee kwa hawa wasichana ni yapi?
Lengo letu la kwanza kubadilisha ule mtazamo wa fikra wa mtu anavyojiona katika safari yake kimasomo, katika safari yake kimaisha.
Mtazamo
Tulipoanza na workshop yetu ya kwanza, tulianza na workshop kwanza ya career awareness. Career awareness ni kwamba kuna aina gani za kazi duniani. Dunia yetu imebadilika. Zamani nilipokuwa mdogo tulikuwa hatuna internet. Sasa hivi kwa sababu ya internet unaweza kufanya kazi yoyote duniani. Dunia yetu sasa imekuwa ndogo kiasi kwamba opportunities ni nyingi. Tunawapa nafasi ya kuongea na watu ambao wamepita katika hizo nyanja. Unataka kuwa daktari, tunaleta madaktari. Unataka kuwa engineer, tunaleta maengineer. Wanaongea nao, wanauliza maswali. Tunawapa ile idea ya kwanza waweze kujua na kufikiri katika huo mtazamo. Baada ya hapo tunawapa hizi workshop ambazo nimesema, hizi kazi za mikono, experiment mbalimbali za kisayansi, mahesabu, kuhusu mambo ya jamii, kuhusu mambo ya ulimwengu, kuona ile connection darasani na huku katika ulimwengu wa kazi. Ndoto yetu ni kwamba wakimaliza kidato cha sita au kama ni high school, waweze kuona opportunity ya kuweza kuapply kwenda vyuoni. Scholarships ziko nyingi sana kwa ajili ya wasichana, especially wasichana kutoka Afrika. Kwa hiyo wakijua kwamba hizo opportunities zipo, tunaomba hiyo iwe changamoto kwao. Usione kizingiti kama ndio mwisho hapo. Jaribu kutafuta namna ya kupita mbele ya hiyo na kushinda na kusonga mbele.
kwa wale ambao wanataka kutembelea labda wavuti wenu ili waweze kujifunza mengi mliyaweka hapo, wavuti wenu unaitwa nini?
So wavuti wetu unaitwa www.joulefoundation.org. Joule Foundation ni JOULEFOUNDATION.org.
Labda mwisho kabisa, unapenda kutoa wito gani kwa jamii, wazazi na wanafunzi wenyewe kuhusiana na masomo ya STEM?
Kwa wazazi kwanza, inaonyesha kwamba mzazi ana uwezo wa kumjenga mtoto wake kuweza kuona anaweza kufanya kitu kikubwa sana kuliko vile mtoto ambavyo anaweza kujiona. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea na watoto wetu, hebu tuwatie moyo, hata kama wanafanya vibaya darasani, maneno yetu yasiyo ya kwamba huna akili, muone hivi na hivi, mbona unafeli, bali mwambie leo umefanya hivi, kesho jitahidi, utaweza. Kwa mbele una, oh, kama mama na baba wananiona hivi, na maana kweli ninaweza kuwa hivi. Kwa walimu wetu, tunapofundisha watoto wale ambao wengine wanaona kwamba hawafanyi vizuri, hebu tuzidi kuwatia moyo. Maneno mengi ambayo walimu wetu wamesema juu yetu, wengine tuko hapa kwa ajili yao. Leo ukifanya vibaya, sio mwisho wa dunia. Wainue watoto, waambie fanya kazi, jitahidi, na tutashangaa watafika wapi.
Nakushukuru sana na nakutakia kila la heri katika hii foundation.
Asante sana Dada Flora, nashukuru sana.
Shukrani sana Dr. Alinda Mashiku na Flora Nducha kwa makala hii. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili kupitia neno la wiki. Leo tunapata ufafanuzi wa methali zingwi zingwi lipe nguo ulione mashauo, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kwanza zingwizingwi ni nini? Labda inawezekana watu wengi hawafahamu. Zingwizingwi ni jitu pumbavu, bunga, punguani. Hilo ndio zingwizingwi. Sasa maana yake ni nini? Mtu mjinga mpe mavazi mazuri uone vile atakavyo kuwa na maringo na kiburi. Mtu wa hali duni anapopata utukufu huzidisha sana maringo. Mtu asiye na madaraka hali kadhalika huzidisha sana utawala au vurugu katika uongozi wake. Matumizi ya methali hii ni kwamba mtu duni apatapo bahati nzuri na akaonyesha maringo mengi pamoja na majisifu, watu huelezea methali hii ili kumsuta.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw.
Kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter vile vile @HabarizaUN. Kwa niaba ya watu walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na weekend murwa.